Mtazamaji wa Kidani Stars, karibu katika Kidani Sports hii leo. Ufalme wa mchezaji unakuwepo katika timu pale anapokuwa na uhakika wa kuanza katika kikosi cha kwanza, lakini unapotea pale anapowekwa benchi au jukwani katika mechi. Mara nyingi inatokea hilo pale anapokuja kocha mpya katika timu na kusuka kikosi kingine kipya kitakachompa matokeo mazuri na ushindi katika mechi ambazo imezicheza. Kocha anapojiunga na timu kwa mara ya kwanza ni lazima atatoa nafasi kwa kila mchezaji, na lengo ni kupata jeshi la wachezaji 11 watakaompa matokeo mazuri. Hilo limejitokeza Yanga mara baada ya kocha mkuu mpya Mbelgiji Luc Eymael alipokabidhiwa kikosi hicho na uongozi wa timu hiyo kutoka kwa Charles Mkwasa aliyekuwa akikaimu nafasi ya Mkongomani Mwinyi Zahera. Kocha Luc alianza kukitengeneza upya kwa kutengeneza combination mpya. Wakati akikisuka kikosi hicho, aliingiza na kutoa baadhi ya wachezaji aliowakuta katika timu hiyo waliokuwa na uhakika wa kuanza katika first 11. Ifuatayo ni orodha ya wachezaji walioondolewa katika kikosi cha kwanza cha Eymael ambao kabla ya kuja walikuwa na uhakika wa kucheza katika kikosi cha kwanza. Wanatakiwa kupambana ili wacheze, kama wasipokuwa makini basi hautawaona kwenye msimu ujao kutokana na mikakati mipya aliyokuwa nayo Mbelgiji huyo mwenye malengo ya kufanya usajili bab kubwa. Wa kwanza ni Mrisho Ngassa. Ni kati ya viungo washambuliaji wa kongwe wanaomudu kucheza nafasi zote za viungo namba 7, 10 na 11, ambaye wakati timu hiyo ikiwa chini ya Zahera na baadaye kwa Mkwasa alikuwa tegemeo akafunga mabao mawili pekee. Hivi sasa hana nafasi ya kucheza katika kikosi cha kwanza cha Mbelgiji. Nafasi yake inachezwa na Mgana Bernard Morrison ambaye ni tegemeo katika kikosi hicho aliyejiunga na Yanga katika dirisha dogo. Amefunga mabao mawili huku akitengeneza assist 3 tangu ajiunge na Yanga. Wa pili ni Faisal Salum maarufu kama Fei Toto. Alikuwa mchezaji kipenzi cha Zahera. Nafasi ya kucheza katika kikosi cha kwanza tangu Luc alipokabidhiwa timu hiyo imepotea. Kiungo huyo hivi karibuni ilielezwa yupo kwenye mipango ya kutimkia Uarabuni kwa ajili ya kwenda kufanya majaribio kwenye moja ya klabu kubwa baada ya kupata ofa pamoja na mshambuliaji Ditram Nchimbi, hivyo anahitaji kupambana ili abakie kwenye msimu ujao. Namba 3 ni Kevin Yondani, beki mkongwe anayemudu kucheza nafasi ya beki wa kati. Namba 5, yeye ni zamu huenda akamuondoa Yanga ni baada ya kocha huyo Mbelgiji kumfukuza kambini mara baada ya kutotokea mazoezini kwa muda wa siku 3 bila kutoa taarifa kwa uongozi, huku simu yake ya mkononi ikiwa haipatikani. Kitendo hicho kilimkera kocha huyo na kuchukua uamuzi wa kumuondoa kwenye kikosi chake cha kwanza na kumwingiza Juma Said Makapu aliyecheza michezo 4 mfululizo ya ligi bila ya Yondani, huku akibadilishana na Ali Mtoni Sonso. Patrick Sibomana aliaminiwa na kupewa nafasi ya kucheza katika kikosi cha kwanza wakati kocha huyo akijaribu kumpa kila mchezaji nafasi ya kucheza, lakini kwake imeonekana kama mambo magumu kutokana na kushindwa kuonyesha kiwango kizuri, naye anagombania namba na Morrison, hivyo anahitaji kurejesha kiwango chake ili acheze. Tayari amefunga mabao 4 katika ligi. Paul Godfrey maarufu kama Boxer, beki wa kulia anahitaji kufanya kazi kubwa ili kumtoa mkongwe Juma Abduli katika kikosi cha kwanza aliyerejea katika kiwango kikubwa akiwa na sifa kubwa ya upigaji wa cross, ambaye tangu kocha huyo amekuja amecheza mchezo mmoja wa ligi pekee walipocheza na Kagera Sukari kwenye uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Na mtazamaji wa Kidani Stars, kumbuka kusubscribe kwa habari zote kali kubwa ambazo zinatufikia kutokea hapa, lakini pia usiache kutufuatilia katika social media zetu Instagram, Facebook na Twitter, ambako kote huko tunajulikana kama Kidani Stars.